Bana, tuko na msemaji wa Pamba Jiji Football Club Moses William, msemaji ambaye ana kikombe. Bwana, vipi mtaalamu?
Bana, uko sawa sawa?
Kwema?
Ah, bana chumvi upo?
Ah, nipo ndugu yangu.
Uko sawa sawa?
Bwana, mkono huu hapa, mimi nimefurahi sana kukuona.
Familia.
Kitambo sana ndugu yangu Moses William.
Zumbe yupo?
Zumbe yupo. Bwana, unasema mwenyewe tukutambulishe msemaji mwenye kikombe.
Sio
Zumbe akawa anasema kikombe gani?
Ah, yani taarifa ana?
Anayo lakini
basi nitamwadi. Lipo grupu ambalo tumekaa tumejadiliana, tuko maafisa habari watatu kwenye
watatu.
Saizi niko mimi, yupo Huseni Masanza, alafu yupo na Bwana Ali.
Masanza,
Kwa hiyo tumekaa pale tunakuwa tunajadiliana, bana kikombe chako wewe kikoje?
Ile grupu la wasemaji mmetoka.
Kiko vizuri. Ah, sasa wewe unakaa grupu moja huko na chukuchuku, kuna grupu tena hapo she. Wewe grupu moja yupo na Aidi.
Itambuzi.
Yeye amekaa hapo. Haya, huyo mwingine kikombe anaweza kukiona kule shule, kule si wana shule ile.
Fonteni.
Wanaweza wakaenda wakaangalia kule.
Uji, kikombe cha
Huyu mwingine ni mpaka avizie pale halmashauri, watu wakitoka Umiseta Umitashumita ndio anaweza anaangalia bana, hiki ndio kikombe timu fulani ilishinda, anakiangalia angalia.
Mnaongea hilo la watu watatu, mnaongea nini?
Tunajadiliana sasa bana, we mwenzetu, kwani kikombe ulichukua na hela au kikombe tu? Tunajadiliana. We mwenzetu ulichukua kikombe cha ndani na cha nje, kwa tunajadiliana.
Ahmed Ally hayupo kwenye group hiyo.
She, sasa hapa anafanyaje? Sio vitu vyake hivyo. Sio vitu vyake. Yeye ana vitu hivyo, sio vitu vyake. Mambo ya makombe. Mambo ya makombe hajazoea, sio vitu vyake.
Zaka.
Amefanyaje?
Umo haruhusiwi kwenye
msimu huu hawezi kuingia saa hizi. Yaani kwa msimu huu ligi hapa ndio imeanza. Hao watu watatu ndio wana mataji, ndio wana kombe pekee. Si waambie wapige picha.
Ndio.
Mimi nimepiga picha ipo, Masanza anatembea nacho, anatembea na lile kombe saa hizi. Hata akienda kwa mdada DM anaambia mimi ndo msemaji ambaye na kombe, anatuma pale, anapewa namba, anaendelea. Bwana Ali kama kawaida. Kwa hiyo ukiwa na kombe raha she.
Ndio mnaenda kukutana sasa wasemaji mwenye vikombe kwa maana Pamba Jiji, mnaenda kukutana na Young Africans uwanja wa Benjamin Mkapa.
Kocha wanaye kwanza wao.
Si Romain Folz?
Ah, na lazima nijue sasa hivi nikicheza na timu lazima nijue kocha wanaye kwanza. Ndio tunaendelea. Kwa hiyo kama kocha wanaye basi tuko sawa sawa, tutakutana pale.
Maana kocha Romain Folz wewe umjui?
Mimi nimeuliza tu kocha wanaye.
Ndio wanaye.
Tutaenda kujua Jumatano.
Yaani una maana gani? Maana yake kocha wao kwa maana kimbinu
nimesikia makocha kocha wanatafutwa tafutwa, wanafukuzwa fukuzwa, wanaondoka ondoka. Kwa ndo maana naye sijui, kwa nikataka kuuliza kocha wanaye. Kwa niambia yupo, na mimi nikasema sawa tutaenda Jumatano. Kuna shida gani bwana Dede?
Mimi sina shida. Nataka nifahamu maandalizi yenu sasa ya kama Pamba Jiji Football Club kuelekea kwenye mchezo huo siku ya tarehe 24 pale Benjamin Mkapa kwenye Kalai.
Tarehe ni 24, mchezaji anavaa jezi namba 24. Ndo nimemwachia hiyo mechi. Mkata umeme wa nchi. Wako wachezaji
pale, nimeangalia pale ni manake ni Kevin Nashon Naftali kama
Che, huko sio tu, usiishie hapo, malizia na mkata umeme wa nchi. Yaani sio kila mtu ambaye anacheza kiungo cha chini ni defensive midfielder, kuna utofauti. Kwa kuna watu wanawekwa tu wachezecheze, wanapata promotion, wanazungumziwa zungumziwa, mnawajadili jadili, wanaonekana ni wachezaji. Maana halisi ya namba 6 inaenda kuoneshwa hiyo tarehe 24 akiwa na jezi yake namba 24 mgongoni. Kevin Nashon, mkata umeme wa nchi.
Mkata umeme Na umemkabidhi hiyo mechi.
wa nchi.
Kwa nini umemkabidhi hiyo mechi Kevin Nashon Naftali?
Moja ni nataka watu wakauone utofauti kama nilivyotaka kuzungumza utofauti kati ya wachezaji wanaocheza eneo la katikati la ulinzi alafu na maana halisi ya kiungo wa ulinzi. Maana halisi ya kiungo wa ulinzi ndo Kevin Nashon. Ndo maana wakati tu anakuja kwenye klabu ya Pamba Jiji nikasema huyu ni mkata umeme wa nchi, sio wa nchi. Kwa hiyo huyu kukatakata fuse hizo sijui nini hapa kuzimazima hizo ndo shughuli zake. Na mechi hizo sasa ndo huwa anazitaka, ndo huwa anazipenda. Kwa hiyo tayari nimeshazungumza naye.
Anachanganikiwa.
Hapa nimeshazungumza naye takriban si karibu mwezi, naambia bana, mimi sina shida. Ile mechi ambayo tumetoka kutoa sare nimemwambia ile mimi wala mimi ile uliyofanya ilikuwa ni extra, wala sio mechi yangu. Mimi na wewe mechi yetu ile pale tarehe 24. Kwa hiyo Kevin yuko sawa sawa, yuko vizuri, atakwenda ku make statement pale kwa nini anaitwa ni mkata umeme wa nchi. Kwa hiyo hawa viungo wao na wengine ambao wanazungumza zungumzwa, majibu yatakwenda kupatikana tarehe 24.
Hapo hapo nikuulize kwenye kiufundi tu kwa sasa kwenye hizi timu kubwa, maanake umesema na wewe Pamba ni timu kubwa, umechukua kikombe na kuweka humo ndani. Kiungo bora kabisa wa ukabaji ambaye unadhani Kevin Nashon anaweza compete nao, ukiangalia wa Simba, ukiangalia wa Yanga, ukiangalia Azam, ukiangalia Singida, nani anaweza kumfikia?
Yaani kwa sababu mpira wa miguu lazima kuwe kuna viungo kwenye timu pinzani, kwa hiyo tutawakuta, lakini hakuna nchi hii kiungo wa ulinzi mwenye quality ya Kevin Nashon. Yaani nakwambia fanya research yako, hakuna kiungo wa chini nchi hii mwenye uwezo wa kumshinda Kevin Nashon. Ni namna tu ambavyo sisi wa Tanzania tumeamua kuna namna vitu vyetu kama vile yani tunachukulia tu kawaida, tunachukulia poa, lakini nakwambia sio tu kwenye hizo timu yoyote, hayupo yoyote ambaye unaamini kwamba huyu ni DM bora kuliko Kevin Nashon, niambie nitakupa fact.
Lakini inasemekana walimleta mpaka Dar, walitaka wamsajili Yanga, wakasema kutokana kwa research yangu kwamba afiki uwezo au hawezi kuja kuperform Yanga.
Sasa Alafu ila alipigiwa tu simu.
Alifika mpaka huku kuja kusainiwa.
Kwa hiyo hapo uwezo ulikuwepo, afu baadaye tena uwezo ukapotea muda huu hata hajasajiliwa, si ndio? Sasa majibu hayo ya alifika hakufika tarehe 24 anaenda kuyajibu pale kwa Mkapa. Kijana yuko sawa sawa, yuko vizuri, anafanya mazoezi kwa utulivu, amekutana na kocha wa mpira, majibu pale tarehe 24 anaenda kuyaonesha. Kwa hiyo ndio maana nikasema hii mechi nimemwachia mkata umeme wa nchi, yeye ndo anadili nayo.
Ndio. Ukiwa unamwachia Kevin Nashon, lakini ukiangalia kikosi cha Young Africans kimecheza michezo kadhaa na yote ameweza kufanikiwa kupata ushindi. Ukiangazia kule Rayon Sports, unakuja mechi ya Wiliete Benguela ameshinda juzi, mechi ya dabi nyuma alishinda. Kuna mechi tena nyingine na Bandari kwenye kilele cha wiki ya Mwananchi alishinda. Yanga wanaonekana wana ile tayari match fitness kwa kucheza michezo mingi tofauti na kikosi chako Moses William.
Umezunguka. Dada umezunguka. Mimi nikuhakikishie tu hapa hakuna cha mechi endurance wala mechi fitness. Hapa ngoma inaenda kupigwa chief. Ngoma inaenda kupigwa.
Cheki na wote.
Hapa hakuna mambo, nimekwambia mechi endurance na mambo ya kiufundi ameshazungumza Baraza. Tukutaneni pale tarehe 24, tukae, mtu achukue siti yake vizuri, angalie sa mpira wa miguu unachezwaje pale, darasa linakwenda kutolewa.
Darasa tena mnaenda kutoa?
Sasa wewe mwalimu Nene Francis Baraza, darasa lisitolewe chief. Wewe Baraza umjui wewe.
Baraza mimi namjua namwaminia, lakini kinachonitia mashaka kule wao wana AI midfielder.
Kwambia hivi hakuna DM bora nchi hii kwenye ligi hii ya kumshinda Kevin Nashon. Kwa hiyo hao yote ambao unayataja majina na mengine ongeza yote ambao unayajua pale tarehe 24 majibu yanakwenda kupatikana. Wala usiwe na shaka bwana.
Kikosi kile manake akikutii mashaka cha Young Africans, ile safu ya mbele wakina Prince Dube, wakina Boyeli, kuogopeshi hao wakina Pacome, Pedo Zuzwa, Clemence Mzize,
Chief Chief, nisikie. James Mwashinga, Brian Eshianda, Kenneth Kunambi, Mtuchuma. Huyu ukitaka kupita natakiwa upite juu, sio chini hapa. Hapa chini mtakosana. Chuma ukitaka kupita pita juu, hapa chini hapa mtakosana. Yaani hapa chini mtakosana. Hapa chini mtakosana. Abraham Nuno. Sijui umenielewa?
Abraham Ana Nuno tena.
Nuno huyo. Chief.
Nuno Mendes tena.
Huyu atulizi mpira mara mbili.
Moja tu.
Hatulizi mpira mara mbili chifu. Yuko. Sasa wewe hizo mashine ambazo nakutajia hizo hapo nyuma hapo. Afu niende tena eti nikae na waza bana.
Mwashinga yule kweli mwenyewe namkubali.
Dede, acha kutoa kodi. Acha twende pale. Acha tulie hivyo hivyo. Yaani acha ya mambo namkubali sio na nini. Mimi timu ya mpira ninayo.
Mbele hofu yangu una wafungaji, una watu wa kukupa magoli.
Wewe
Ukuta ujue ni national team. Wameongezea na Shabalala national team material. Shabalala national team material, Baka national team material, Jobu, Mwamnyeto, unakuja huku fullback namba 2 Isla, wote national team material.
Bodi ya ligi kupitia kwa Karimbo Imanda kwa wamesema wacheze 12 au wanacheza 11.
11.
Basi tunaenda kuruka nao.
Unajiamini sana Moses William, unanitia yani mpaka unaniogopesha mimi, natetemeka hapa.
Hauna haja ya kutetemeka, jiandae vizuri, mechi ikifika njoo pale Benjamin Mkapa, njoo uangalie mpira wa miguu unachezwaje. Baraza anakwenda kutoa somo pale, mpira wa miguu unachezwaje. Kwa nini tulimfuata Kenya aje hapa Tanzania, aje atupe burudani? Wana TP Lindanda wanakaweka. Kwa hiyo usiwe na shaka yoyote, nimekwambia mambo yote ambayo yanahusiana na mechi saa hizi tumemwachia Kevin Nashon.
Kuna bonus yoyote kuelekea kwenye mchezo huu? Manake tunaona katika ligi iliyopita kulikuwa na mizigo inatoka kwenye mechi kama hizi kubwa, watu wakisema bwana, hii unatoka mzigo fulani kwenda labda kwenye mechi ya Yanga, unatoka mzigo fulani kwenda kwenye mechi ya Simba.
Sisi ni jambo la kawaida, sio kwa sababu ya hizi mechi, ni jambo la kawaida pale ambapo wanaume wanaua utaratibu wanaelewa. Kwa hatuna sababu ya kuanza kusema hey, tunaenda kwenye mechi ya timu A B inatakiwa iwe A B C D. Kwa ni utaratibu wa kawaida ambao wanajua wenyewe, wakimaliza wameua mechi, maisha hayawezi kuwa vile ambavyo yalikuwa. Kwa hiyo wanajua ni utaratibu wa kawaida kabisa. Kawaida kabisa.
Mtaondoka na alama tatu kwenye mchezo wa ugenini. Mechi ya kwanza na Namungo mmepata alama moja.
Dede, kitu ambacho hauwezi kuelewa au unaweza kuwa unaelewa lakini umesahau kidogo. Mimi tayari nina kikombe ambacho nimekipata pale Kenya.
Ndio.
Nimenogewa. Nina kikombe ambacho nimekipata pale Kenya.
Umekipata Kenya. Ndio.
Nimenogewa. Hiki pia kikombe, hiki kikombe pia cha NBC kikienda Mwanza sio vibaya.
Umenogewa, unataka nini?
Na kama
Yaani maana yake umenogewa, unataka sasa ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara ya NBC 25 26.
ndio maana tuko hapa. Ndio maana tuko hapa. Kwa nimenogewa, ndio maana tuko hapa.
Bwana wananchi, mmemsikia msemaji wa Pamba Jiji Football Club amesema bwana, baada ya kupata kikombe nchini Kenya, sasa hivi wamenogewa na utamu, na mechi hizi sasa ndio mechi za kukupa ubingwa.
Yeah, muhimu. Yani ndo alikuwa bingwa msimu uliopita. Ili uwe bingwa lazima umfunge bingwa.
Bingwa mtetezi.
Kwa ndo
Si bingwa mtetezi sasa manake?
potelea pote. Tuko tarehe 24 sisi safari yetu ya kutafuta huo ubingwa ambao watu tukiwa tunaongea hivi kama waelewi, majibu yatapatikana pale. Kwa safari yetu tunaianza pale.
Ndio.
Tulimaliza mechi yetu ya kwanza na Namungo tukatoa sare. Walitoka polisi jioni kabisa. Sasa tukasema hiyo imekwisha hiyo.
96 mnafunga.
Kwa sasa hapa tunakwenda Benjamin Mkapa, ule ubingwa ambao tunautaka ili uwe bingwa kama ulivyotoka kuzungumza lazima kwa hiyo sisi tunakwenda kudili naye vizuri na naamini tutafanya vizuri kwenye huo mchezo.
Bwana, mimi nikushukuru sana Moses William bwana, na kila la heri.
Shukrani sana, uje uwai pale umuone mkata umeme wa nchi ambaye nimemkabidhi mechi.
Mapema.
Sababu una taarifa tu za sijui alipigiwa simu akafika akaondoka, majibu yale anakwenda kuyatoa pale kiwanjani kwamba ni mchezaji wa daraja gani pale tarehe 24 Benjamin Mkapa.
Bwana, shukrani sana bwana, nilikuwa nazungumza na msemaji wa Pamba Jiji Football Club.
Umemuona lakini yule pale. Umemuona?
Yuko wapi?
Kaka mwangalie, kamwangalie, kamwangalie.
Wewe nizungumze naye tena maneno maneno. Mwite kidogo bwana.
Yule pale. Yule hiyo umemuona?
Nimemuona mimi, nimemuona.
Yule ndo mkata umeme wa nchi. Kwa hiyo pale majibu utakwenda kuyapata. Angalia jitu hilo Sebo.
Abdalla Elisebo. Una watu, una Mangalo.
Huyo hapo Brian huwa aongei. Mashine ya kazi hii hapo.
Bwana Marco, mchukue Brian huko, naambiwa Brian huyo hapo haongei.
Huyo haja
Mangalo, una Mangalo.
So nafikiri kwa nini ende natetemeka?
Ndio ujeuri wote unaopata wewe.
Naendaje natetemeka? Hapa tayari kocha wa fitness kashaweka vitu vyake, kila kitu.
Mwalimu alikuwa anaadimua mwalimu saa 5 hii unawadimua vile mechi ngumu. Huoni kama unawachosha sana au mimi ndio vitu vya ufundi sijui?
Mechi ya Yanga unahitaji, mechi Simba na Yanga unahitaji watu wa strong zaidi. Yeah, sababu unaona kita kama kina Pacome wako vizuri wale juu. So usipokuwa na timu yako mbovu, ukiwa na mchezaji mmoja mmoja yuko fiti, shughuli nyingine.
Wewe mimi hapa unipromise wachezaji wako fitness level ya timu yote iko sawa?
Yeah, kwa sasa kwa asilimia zote iko sawa.
Mtaweza kuhimili kwenye karai pale, Benjamini? Manake hamchezi viwanja vyenu vile mnajifinya.
Mwache mwalimu wetu.
Wako fiti. Saimiri.
Acha niwaambie tu nipo.
Huyo bwana
Pita tu uambie nipo, waambie wewe mshuti huyo hapa yupo.
Nation, njoo bwana kidogo.
General.
General.
Basi mwache afanye kazi zake.
Mwache kwanza amalize. Tutazungumza naye General, eh? Ana mdomo huyu mwalimu wa fitness. Eti General.
Ndo jina lake. Huyo Yani ndio maana nakwambia viungo wote wa chini mwalimu wao ndo yule pale.
Kwa hiyo tumsubiri.
Wewe endelea.